Nadir Haroub Cannavaro, hongera kwa Watanzania wote, lakini hongera kwa wanajeshi wetu ambao mmeenda kutuwakilisha.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama na safari ilikuwa ndefu kidogo, zaidi ya masaa 5 na dakika 40, sio mchezo, ila tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika salama, na pia tunashukuru Watanzania kwa kutuombea dua na zile pointi ambazo tulizonyang'anywa tumeenda kuzichukua kwa sababu tulikuwa tunazidai. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuzipata na tumeweza kusimama kwenye kundi sasa kwa tunaongoza.
Pengine tunaweza tukajiuliza imewezekanaje hivi kutoka nyuma mpaka kuwa wababe, kwa sababu tupo kileleni hivi sasa.
Mpira ni mpira, kwa sababu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa tujakata tamaa. Waliweza kutufunga nyumbani na sisi tukaona inawezekana tukapata ugenini vile vile, lakini kumbuka kwamba nyumbani tutengeneza nafasi nyingi na timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi ujue ni timu nzuri, ila ndio maana kwamba sisi tumeweza kucheza away, tumepata nafasi zaidi ya 4-5, lakini tumetumia ambayo ya mapema na imeweza kutuwezesha kuweza kupata pointi 3.
Yeah. Mliongea nini na wachezaji kabla ya mechi?
Tulikuwa tunawahamasisha kwa sababu tulikuwa tunawaambia kwamba this is the last game. Kwa sababu hii mchezo wa mwisho, kama tungepoteza mchezo wa kesho wa jana, basi matumaini yasingekuwepo, lakini matumaini yameanza upya na grupu limezidi kuwa gumu kwa sababu kila mmoja ana nafasi, mpaka Madagascar pia ana nafasi. Sasa nadhani grupu limezidi kuwa tamu, ila kwetu sisi kwamba tutajipanga kwa ajili ya mchezo wetu wa mwezi unaofuata na Kongo, kwa sababu hiyo mechi tunahitaji tufanye mazoezi ili tuweze kupata ushindi inshallah.
Na ukiwa kama manager unaiona wapi Tanzania kwenye nafasi ya kufuzu kucheza kombe la dunia?
Bado tuna nafasi ngumu. Tuna nafasi ngumu, lakini kinachotakiwa kwamba tuweze kupambana sisi pamoja na TFF pamoja na serikali pamoja na sisi wa benchi la ufundi na wachezaji ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu, kwa sababu mchezo utatufanya tuone mwanga kwamba tayari au la, lazima tushinde mechi inayofuata.
Asubuhi njema, asante sana.
Asante na nyinyi.